Nikukaribishe tena mfuatiliaji wetu na msikilizaji wetu wa simulizi ya Mimi na Wewe. Na hii ni katika sehemu ya 9 ya Mimi na Wewe. Lakini kabla tujaendelea katika sehemu ya 9, tukumbushane tulipoishia sehemu ya 8. Mwanamke, nilikwambia mwanaume mwenye sifa ya kutaka kukuchezea na si mwenye malengo ya kufunga ndoa na wewe, huwa hataki mapenzi yenu yajulikane hadharani. Atakuwa ni mtu wa kutaka mambo yenu yaende kwa siri, hatajitambulisha kwa rafiki wala ndugu zako. Hatoi nafasi ya wewe kumtembelea nyumbani kwake wala walio karibu yake na familia yake. Na hii ni sehemu ya 9. Mimi niite Mr. Come. Mwanamke sikia, kuna ishara nyingi za mwanaume ambaye hana nia, hawataki kuwa na wewe katika mahusiano ya kudumu. Tuangalie kidogo katika swala la mawasiliano, hasa katika kupiga simu au kutuma SMS. Mwanamke, kijana huyu aliyekwambia anakupenda huwa anawasiliana na wewe kwa njia ya ujumbe mfupi kuliko anavyokupigia simu. Kama utaona hivyo, basi una kila sababu ya kutilia shaka nia ya kijana huyu wa kiume, kwani kwa hakika atakuwa hana nia yoyote ya dhati ya kuendelea kuwa na wewe. Kijana wa kiume anapopenda msichana hutamani kuwa muda wote kusikia sauti yake. Anapokuwa anasisitiza kutumika kwa ujumbe mfupi, maana yake hana haja na kusikia sauti yako. Naam, hana haja na kusikia sauti yako. Sikia, ujumbe mfupi si njia rahisi sana ya kuwasiliana. Mwanamke sikia, lakini zaidi ni njia rahisi zaidi ya kuepuka mawasiliano na kutoa majibu mafupi kwa mtu ambaye usingependa kuwasiliana naye. Mwanamke, mwanaume anayetaka kukuchezea mara nyingi huwa ana sababu ya kutaka kuchelewa. Unaweza kubaini katika mikutano yake miwili au mitatu hivi na mwanaume huyo kwamba si mtu wa kujali wala kutunza muda. Naam, inawezekana katika mara nyingi mnazokutana, mara nyingi zaidi anachelewa kuliko anavyowahi. Unaweza kudhani kijana huyo ana mambo mengi au si mzuri katika mpangilio wa muda wake, lakini kwa hakika hupasi kumtafutia visingizio hata kama unampenda, kwani kuna uwezekano mkubwa kuwa kijana huyo hana mpango na wewe. Mwanamke sikia, kijana wa kiume akikupenda na kukupenda kuendelea kuwa na wewe, ni lazima tu atakuwa na msukumo wa kutaka kuwa na wewe na hatopenda kukuudhi wala kuchelewa. Mtu huyu hata kama atakuwa amebanwa vipi kazini, ni rahisi sana kutafuta muda wa kukutana na wewe. Kinyume chake atakuwa ni mtu mwenye visingizio vya kuchelewa na wakati mwingine kutofika kabisa katika eneo la miadi, hususani kama amekupenda. Tuishie hapo katika sehemu ya 9 na tukutane katika sehemu ya 10 ya Mimi na Wewe. Mimi msimuliaji wako niite Mr. Come.